Jina Isiolo likitajwa, picha inayokujia kwenye akili ni eneo lililotengwa na ambalo visa vya ujambazi si jambo geni. Kaunti ya Isiolo, umbali wa kilomita 273 kutoka jiji la Nairobi, unakoishi wafugaji wa mifugo na swala la utulivu ni nadra. Ni kitovu cha utamaduni wa jamii ya Waborana, wa Somalia, wa Meru na Waturkana. Ila miaka 4 baada ya mfumo wa ugatuzi kuanzishwa hapa nchini, kaunti hiyo sasa inageuka kuwa kivutio cha kiuchumi.
Zamani watu wetu walikuwa wanapandanga malori, hatukuwa na matatu. Vijana wengi walikuwa wezi, walikuwa jobless, lakini nowadays kutoka barabara itengenezwe, matatu at least ilikuja, bei pia si mbaya.
Hiyo soko imejengwa kama hapa, kwa sababu hapa tulikuwa tunachinja vitu kidogo kidogo, lakini saa hii kwa sababu watu wamejua tayari, wakulima mahali wako wamejua tayari kuko na soko, wanaleta mifugo. Nao watu kuna wale wanabiashara nao wameelewa soko hiko, hakuna ile shida ya kwenda kutafuta mifugo wapi huko mashinani. So wanakuja hapa, na wakikuja hapa kama ni wambali wanachinjia kwa hiki kichinjio, na mimi mwenyewe nafaidika.
Na kama maeneo mengine ambako mradi wa LAPSSET unapopitia, kaunti ya Isiolo tayari ina miradi kadhaa inayonuiwa kuimarisha ukuaji wa kiuchumi. Miongoni mwa miradi hiyo ni soko la Isiolo, kupandishwa hadhi kwa uwanja wa ndege wa Isiolo hadi katika kiwanja cha kimataifa na pia mradi wa vichinjio.
It is a game changer to this region in terms of developments. It's going to serve Isiolo, Meru, Laikipia, Marsabit, and Samburu, and even as far as Moyale.
Soko kama hiyo inafanya hata wageni wengi wanakuja katika hii soko. Kuna watu wametoka Meru, Laikipia hapa, na hata wengine wanatoka pande ya Moyale, Wajir huko.
Hiyo ni miradi muhimu kwa mji wa Isiolo. Mohamed Lipi, ambaye ni msimamizi uwanja wa ndege wa Isiolo, amesema uwanja huo utakapoanza kutekeleza shughuli zake mwezi Julai, bila shaka mambo yatabadilika katika eneo hilo.
The cargo business, once the airport operates fully with the cargo business, the farmers who will be around the Mount Kenya region and Meru will also benefit indirectly, because whatever will be exported through this airport will also come from those areas.
Kutokana na uwanja huo wa ndege na miradi mikubwa ya miundo msingi katika eneo hilo, wakazi wengi wa Isiolo wana matumaini kwamba shughuli za utalii na usafirishaji wa mizigo utasaidia pakubwa ukuaji wa kiuchumi katika eneo la kaunti tano jirani.
I'm foreseeing tourism, the growth in tourism, because of the abundance of wild parks which are closer to the airport. We have the about more than 7 many wildlife parks like the Shaba, Buffalo Springs, Intrepid, Lewa Downs.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Linus Mwashigadi.